Ai, kwani kutuma picha iko na bra, si mnawatchingi ngoma kutuma, at least ingekuwa niko naked, ingekuwa reasonable. Hiyo si mistake, kwani huwezi market biashara yako?
Hiyo ni ufala. Mimi sikuwa najua kitu kaa hiyo. Mbona hujaniambia?
Eh bwana Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Kama kawaida tunaenda kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Nikiangalia pale naona wase fulani wamekaa wawili, yani sijui kama wanapendana ama ni kuchezana. Nifike pale nisikia kama ni ma couples ama si ma couples. Anyway, let's go. So like niulize, kwa mapenzi yenu mmedate like for how long?
I have dated for about 2 years.
2 years, bro.
Yeah, man.
Like unajua wanaume wanakuanga wajanja yani, si ndio? Like umedate for how long exactly? Unajua labda kuna miezi hapo kadhaa na nadanganya.
2 years.
2 years. Like exactly 2 years ama kuna zingine amekatakata?
Eh, ajakata na ajaongeza ni 2 years.
Like nyinyi sasa mnajua kuhesabu vizuri mbaya.
Hadi imebakisha tu, acha tuseme tu kwenda tu tufanye harusi.
Bro, mnangoja harusi nini?
Mazee hata na plan some engagement. Mazee, then after hapo tunaweza we can organize a ceremonial wedding.
Kweli. Like niulize, kwa mapenzi yenu yani mmeshikwa na changamoto gani?
Hapo si changamoto mingi ati sana, ni rare tu, ni rare upate tukiwa na changamoto, lakini tuna push up.
Like bro, mwanadada anasema mapenzi yenu ni nyororo mbaya. Lakini niulize kwa mapenzi yenu umekuwa na changamoto gani, bro?
Ah, changamoto nazo hazikosangi. Changamoto zimekuwa hapa na pale, but mi nasemaga if it is real, itakuwa tu, unaona? So you solve your problems and you continue with your own journey.
Like obviously kuna kwanga na changamoto, lakini nyinyi mnajua kusolve, mnamaliza kila kitu in a very good way.
Yeah.
Okay, like niulize, si sasa nyinyi you trust each other vibaya sana?
Yeah, we are loyal very much.
Like nikuulize wewe mwanadada, nyinyi mnatrustiana vibaya sana?
Tunatrustiana vibaya sana, ile mbaya kabisa.
Ile mbaya. Like bro, nikuulize, unampenda vibaya sana?
Ai, zaidi ya kumpenda.
Zaidi ya kumpenda. Like nikuulize bro, sasa mnashare simu ama kila mtu anatumia simu yake?
Simu. Simu obviously kila msee ako na his or her own network, unaona? Ako na network wake, mimi niko na network wangu. But we have not done maybe sharing, hatuja share, of which find hapo kitu kubwa. I can share my phone.
Uko willing kushare simu yako?
Yeah.
Lakini nikuulize wewe mwanadada, simu mnashare ama kuna vile yako inakuanga privacy yani?
Kila mtu kuna mahali nafikanga, kila mtu anakuwa na privacy yake, unaona. Siwezi ati mpea simu yangu afanye hivi na hivi, Kila mtu akae na simu yake, lakini simu yangu ni yangu, ni yangu, ni mimi nilibuy yangu, ni yangu, hakuna venye nitashare na mtu.
Like nikuulize, wajua huyu ni mpenzi wako, yani akikuuliza kama anataka kushare simu yako kidogo, yani labda kuchunguza pale ndani uone na text aje, unaweza mruhusu ama kuna vile una feel inakaa weird?
Ai, hapana. Hadi mamangu sijaimpea simu yangu, yani nani. Siwezi mpea. Kuna as in, kuna limits, kuna limits, kuna limits zinafaa.
Like bro, nikuulize vile mwanadada amesema hivi, yani mpenzi wako amesema kuna vile sometimes haezi share phone yako, na feel aje bro?
Mazee sikuwa nimeexpect hivyo. Juu mimi naamini simu ni software. Unaona? Kwa hiyo store penye una store vitu zako, unaona? Na kama vitu zako ni legit, hakuna kitu mbwak ni hapo, huwezi ficha.
Yeah, hakuna kitu mbwak ni.
Mbwak ni off street.
Yeah.
Hauwezi ficha. So mimi na believe the moment umeanza kuchukulia ile a lot of privacy, maybe in a couple, umeanza kuchukulia ile privacy, there's something you are hiding.
Yeah.
Something can kill loyalty.
Wajua, yeah, exactly. Like tuseme mwanadada, unajua mpenzi wako amesema kuna vile anashuku, labda vile umesema hivyo kuna kitu fulani unaficha labda, ama kuna kitu mbaya unafanya, si unaona?
Unajua kuna pia documents zangu siwezi taka mess nazo za job, so siwezi taka atumie simu yangu.
Lakini leo sasa ningependa kuomba mswap simu bro, mpe yako na yeye akupee yako, tuone kama kuna kitu mbaya hapo ndani, unaonaje?
Mi kwanza naonelea simu hiyo nayo ni kitu inafaa kufanyika juu hata kama ni document, I'm not tampering anything.
Ni kuangalia tu yani.
I'm just looking. Sweeping.
Like unaonaje simu swap simu jamani?
Ai, hapana.
Hai kwani.
Mbona unakataa mwanadada?
Ai, simu yangu iko na privacy, nahitaji privacy, my own privacy. Hakuna venye nitashare simu na mtu.
Lakini wajua ni mpenzi wako, mkifika mali tuseme like ni kushare privacy, as in anafaa kujua pia, unajua mnashare kila kitu juu mnapendana, si unamtrust?
Eh, namtrust.
Bro, nikuulize, uko na simu yako hapa?
Eh, simu niko nayo hapa.
Ah, hebu niicheki bro.
Mazee.
Naona acha kudelete messages. Eh, umefanya fast aje. Nikuulize, kuna kitu mbaya unafanyanga? Unajua nimeenda kuangalia simu ingine hapa ni unafinya mbio mbio.
Hakuna kitu nafanyanga mimi. Si
Kuna privacy kidogo hapo. Ngoja.
Ala.
Unafinya finya nini mbio hivyo? Anyway, bro, like kuna privacy yake pale ndani. Make sure like hizo documents zenye amesema usitambe nazo. Unaonaje?
Ah, mi documentary nayo mi ni msee nimesoma. Unaona? Mi nimefanya law.
Acha kufinya simu kwanza.
Nimefanya law. I know very many articles.
Umefanya law.
Unaona?
So like ukiona kama anadai kudanganya tu hivi unajua hapa.
Yeah. And I'm smelling a rat.
So like nikuulize mwanadada, unajua before tuanze kuingia kwa simu yako, like kama ushifanya kitu mbaya, labda unamcheza uko na mtu mwingine kando pale, ni heri uconfess saizi before tuanze kuingilia simu yako, juu tukipata kitu mbaya itaka kutanuka.
sina kitu. Sina kitu. Sasa mbona nimfiche? Si ni chali yangu.
So uko sure kila kitu ni fiti?
Eh, kila kitu iko fiti.
Ah bro, hapa hakuna, usiseme umesmell rat manzi. Kila kitu hapa iko safi.
Kila kitu kwa gangari.
Kila kitu iko fiti.
Naleta simu basi.
Sawa, exchange simu.
Mazee, leta leta tu.
Amemfungulia, amekufungulia.
Mazee, siku mimi nakaa simple pattern.
Yaani hadi hapo anajua pattern. Like mna suggest tuanze kuangalia, mimi nataka tuangalie kwa messages, that is WhatsApp, Instagram, Facebook, tuangalie kwa hizo messages.
Mazee.
Alafu tuone kama kuna, acha kufinya kwanza, kila mtu asifinye simu ya mwingine. Yeke, kila mtu aeke hivi. Sitaki mwanze kuchunguzana kama sijawaruhusu, sio?
Sawa sawa.
So nataka hivi, mna suggest tuanzie kwa WhatsApp ama messages. Unadai tuanze kuangalia wapi?
WhatsApp.
WhatsApp. Bro, nataka tuanze kuangalia wapi?
Maybe tunaweza anzia message.
Tuanzie messages. Okay, kila mtu ako na idea yake au opinion yake. So like, and tuanzie simu ya nani? Tuanzie simu yako ama tuanzie ya huyu?
Ladies first.
Ladies first. Bro, ati bro, sorry for that. Tuanze na gani mwanadada? Tuanze na yake ama gani?
Tuanze na hii.
Tuanze na hii. So kila mtu anasema hii, tuanze na hii. So like mimi nimeshindwa kusema nianze na gani. Who should I obey? Wewe ama huyu?
The man of the house.
The man of the house.
Ladies first.
So tuanze na wewe. Bro, sasa hapa nataka usongea kidogo hivi, yani tukaribiane tuangalie messages.
Mazee, tunaanza na yangu.
Tuangalie kila kitu kama amesema mumeamua tuanze na gani?
Mungu wangu.
Yangu.
Yako. Sasa tuanze na yako.
Sawa.
Hii.
Eh?
Tuanze na yake.
Tuanze na hiyo basi.
Tuanze na yako. Tuangalie kwa messages.
Lakini hapo
Tuanze utaja kupin. Ngoja before tuendelee kusoma bro. Juu unaona hujapin mrembo wako hapa ndani.
mazee.
Like umemsave aje? Umemsave na jina gani?
Mazee, si nimemsave mrembo wangu.
Umemsave tu mrembo wako.
Eh,
Hebu tuangalie. Kweli iko.
Hujani
Haja kupin, hiyo ni kawaida.
pin.
Like ulikuwa unadai upiniwe.
Mbona sini pin?
Bro, mbona hujampin?
sina mpinigi kijani.
Like we sawa, umesikia story anakupin kwa keja. So unajua mtu anaitwa Vayo, unamjua?
Eh, namjua.
Ni beshi yake.
Ni best yake.
Na Juliet.
Juliet sijui ni nani.
Bro, Juliet nani?
Juliet si ni jirani mwingine hapo ananiuziaga nini?
Anakuzianga?
Ananiuzia dawa ya meno.
Like unashuku hiyo conversation tuiangalie ama iko fiti?
Hizo ni orders. I just make orders. Zinaleta.
Sitaki kuangalia Juliet.
Hiyo iko fiti.
Eh, iko fiti.
Hebu tuangalie kwa status, unaweza pata amekuhide.
Ajua ni hide.
Oh, hapo iko fiti. Like bro, tume hapa iko fiti.
Mazee, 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 the G in the house.
Hebu so hebu tuangalie kwa messages. Unajua bro, umeweza kujisave bro.
Mazee, angalieni hadi.
Yaani unajua hakuna, acha kufinya simu ya mwingine kwanza bro.
Me, I'm so loyal.
Like uko sure kuna kitu mbaya hapa ndani?
I'm so loyal.
Okay, hebu tuangalie huku ndani kwa messages. Hebu soma ya unampigianga simu yani.
Pigia. Akiwa jela.
Eh, no.
Mazee, mimi ni world boss.
Huyu Mato ni nani? Unamjua?
Mato sijui ni best yake kitu kama hiyo.
Ni beshte yake.
Eh.
Like tuseme huyu jamaa ni faithful.
Sana.
Sasa tuseme tu hivyo, ni faithful.
So hakuna kitu mbaya tumepata.
Mazee,
Eh.
So like sasa tuangalie yako ama tuendelee, ni part gani tujaangalia utosheke?
Hakuna.
So tuangalie yako.
Lakini sasa mbona muangalie simu yangu?
mazee, simu tunaangalia zote.
Simu lazima tuangalie ndo tujue kunaendaje.
Si ni sawa, simuangalie basi.
Tuangalie, nataka pia usongee karibu. Bro, tuanze na messages ama tuanze na WhatsApp?
Mazee,
Unataka tuanzie wapi exactly?
hadi ningetaka tu tuanze WhatsApp.
Tuanzie WhatsApp.
Eh.
Before kwanza ninaona ameweka fingerprint.
Eh. Hii bila fingerprint huwezi fungua.
Huwezi eh?
Amesema she needs a lot of privacy.
Private.
So like ndio maana ameweka hivyo. Nikuulize before tufungue hapa. Like umemsevaje?
My babe.
My babe. Hakuna kitu mbaya iko hapa ndani.
Hakuna.
Bro, umeseviwa my babe.
Aide.
Sasa tufungulie tuweke fingerprint. Haijafunguka.
Try again.
Verified. So like bro, tuanze. Umempin ama hujampin before ifunguke?
Sijampin.
Hujampin. Na ulikuwa na teta mbona hujapiniwa wewe? Okay, tuangalie.
Okay, hadi hajanipin.
Hajakupin, so ni tit for tat. Like bro,
Aje.
My babe umeseviwa.
Nimeseviwa mimi.
Hiyo ni gani hiyo?
Aje, lakini hapa chat zote skin za mavijana.
Kuchat na kijana si noma ama kuna chat umeona ni una suspect?
Hakuna chat.
Ah, obvious. Hapa kuwezi kosa chat moja iko suspicious.
Mbona nasema hivyo juu ni majamaa peke yao amechat na wao.
Wewe unaweza chat na madem peke yako.
Ina depend, unajua ina depend.
Eh, si unaweza.
Si ndio?
Kani biashara, business.
Lazima ukuwe unison. Lazima ukuwe unison.
Like okay, kama umesuspect kuna chat fulani hapo mbaya ni ya Jackie ama Eric ama Deno ama Josephat, hii ya Josephat imeseviwa na emoji.
Unaona? Hata achana ya Josephat. Sijui kama unaona hii. Hii ya Eriko.
Rico na amemwekea ile mapenzi ya ile kamoji ya ni kumezea, yani kusalivate, eh?
Huyo ni msee wa business.
Mazee.
Like huyo ni nani?
Si ni msee wa business. Okay, ni msee wa business, nauzanga products. So like akipata product ni tamu ama inampendeza, si anaweza reply na emoji.
So like bro, hebu tuangalie kwanza tu before tuanze story mingi.
Kiasi tu niulize. Product kama gani?
Inalingana.
Like zenye ashai kuuzia ni gani?
Kama apate, okay, kama ni muuzie shati, kama ni designer shirt apate ni lebo safi. Kama hajisikii kutype sentence full, si ana reply na emoji.
Lakini sasa emoji.
Eh, si anaweza reply.
Anyway, bro, hebu fungua tuangalie hapo.
Zina weird sana. Ala. Ala. Ai, kwani huyu jamaa anakuita dia?
Dia si jina mbaya, hebu angalia.
Na unaona anairudia kwa statement mingi sana.
Eh, just hadi kama.
Ngoja hii picha. Fuck. Ngoja. Nikuulize. Like naona hapo umetumia pic ukiwa na bra, like
Mzee.
mbona ukamtumia picha yenye ume as in, ni kama nude, eh?
Okay.
Ah, mimi nilijua tu.
Jibonge jibonge, yani tujue mbona umemtumia picha yenye iko na bra ama umesema ni designer.
Eh, kuuza.
Hmm?
Alikuwa anataka bibi yake.
As in alikuwa anataka kubaia bibi yake bra ama.
Eh,
So like kama kumtumia picha yenye umevalia bra.
si ndio? Sasa okay, like nilitafuta nikakosa, so niko na the best option nimtumie hiyo picha.
Hiyo nayo si ni uongo man. Hii ni nitakuwa nude.
Like hiyo ni nude. Like hebu hapa hiyo reply yake amesema, "Oh, I love it, you are so beautiful inside."
Mzee.
Like mbona amesema uko mrembo ndani yani? Kama au umesema ni bra ulikuwa umemtumia.
Okay, sasa kama sahii nikuja nikupe example nikutumie, sasa uta appreciate. Uzi appreciate. So uta nini bado?
Like bro, una feel aje vile umeona hiyo picha, as in una feel aje?
Mazee sikuwa mimi nime expect. Juu mimi na feel vibaya sana.
As in like unajua maybe like kutuma picha sometimes inakuwa kitu ya kawaida, lakini hapo kitu imenishtua ni ametuma yani yenye ako na bra peke yake.
Mazee sikuwa nime expect hivyo. Wewe ni anaitwa Eric. Wewe unajua Eric mgani mzuri wewe?
Rico anakuanga wabaya sana.
Eriko.
Eh.
Kwanza mwenye ako na hiyo ko, Eriko.
Mbona unamjudge?
Sikumjaji lakini unajua ni kitu inajitokeza wazi. Huwezi tumia chalii. Chalii ni na useme ati ulikuwa na si ungepiga bra.
Bra wallahi.
Ai, kwani kutuma picha iko na bra, si mnawatchingi ngoma kutuma, at least ingekuwa niko naked, ingekuwa reasonable. Sasa mkiniambia hapa sijui nimetuma picha na bra, sijui nimefanya nini. Ai, sasa kuna watu hujipiga picha. Kama sahii ningekuwa nauza picha zangu napiga na lingerie, ningekuwa mnasema nini?
Bro, like tuseme uko comfortable vibaya sana vile amepiga picha kama hiyo.
But then mimi si yuko comfortable. Sikuwa na expect that. That's very mannerless.
Like wajua wewe mwanadada aki wallahi unaharibu bana.
Ah.
Siharibu, ni eti
Like okay, wewe una market body yako ama namna gani?
okay, si tina na market my products. Unajua ukitaka customer lazima ukitaka pesa. Huwezi kaa watu ukisuffer, si lazima utafute any means ya kutafuta pesa. Yeah.
Kweli yani wele.
So uko after money. Uko after money the whole process.
No.
Iko after
Unawatumia hivyo juu tu ya pesa. Anakulipa ngapi?
Actually si ni yeye peke yake nimemtumia. Si ananilipa juu.
Pesa ngapi?
Okay.
Like nikakuuliza hivi mwanadada, tuseme kwa mfano alikuwa anataka ile nguo ndogo kabisa ile yenye isemekane, yani sizitaja jina, ungemtumia huku, ungepiga picha umtumie na pale ndani, ama ungefanyaje?
Obvious singemtumia.
Mbona hapo kafanya hivyo?
Iko na reasons. Okay, kuna difference ya inner. Okay, kuna difference ya huku chini na juu. Okay, juu ni reasonable juu kuna watu hadi hutembea na bila bra any shit.
Bana.
Eh.
Okay bro, anyway, tuendelee kusoma conversation. Ama unaonaje?
Anyway, hiyo kitu ama acha tuone tu. Maybe tunaweza kuwa tume misunderstand. No, unajua si kila time tunakuwa right. Ama aje?
Sasa tuendelee kusoma kwa hapo kwa messages.
Brayo. Na Brayo ni nani?
Brian ni kazi.
Brayo ni kazi.
Brian kazini yako.
Kwenye kuna mtu anaitwa Brayo.
Eh.
Na hujaniambia.
Alipass. Alipass.
Alikufa ama alipasa exam?
Alikufa.
Oh, alikufa.
Sasa hii exist. Sawa. Brayo. Ah, hii ni real.
Ngoja, simu ulikuwa umechat na yeye jana.
Brayo amekufa na mnachataje?
Like
Naona hadi ame blue ticks ni za fresh leo asubuhi.
azina anatumia simu ya Brayo saizi.
Sahi I think ni kazini yake mdogo.
Hebu tuache.
Mdem.
Hii story inaweza leta noma.
Hebu tuendelee kuangalia hizo nini? Hebu tuendelee tu kuangalia.
Brayo. Na hizi message ni demanding. Sato tukuwa na wewe. Mlikuwa na Brayo.
Sasa ulikuwa na nani?
Sato sina ilikuwa kwa suliniacha kwa nyumba.
Ay, naona hapa Sato 12:30 ati niko hapa Uhuru Park hapa.
Sijui sikufika hapa Sato.
Ai. Something sijui mbona nimeanza kuto trust tu dem, nimeanza kutoamini hadi Brayo. Cheki bro, hii ni nini sasa?
We.
Hii ni nini?
Aish, hii ni noma. Ngoja. Like mbona umekiss na jamaa alafu kaficha hai?
Ni ufala, shika simu yako, ni hebu kuja tu tuongee.
Ngoja bro, ngoja bro, cheki. Sitaki mpigane walai like hii picha umepiga na nani kwanza? Naona ni nude.
Ah, hiyo ni mwambie akuoneshe ni nini hiyo.
As in hadi mmekiss walai.
Ilikuwa kazini yangu Brayo.
Like mna kiss na kazini yako.
Ah, hiyo ni hapo hakuna kuzo yake. Kuzo yake picha kai, hadi wewe ukianza picha kai.
Like una kiss na kazini yako like seriously.
Ai. Hiyo ni ubombo class.
Okay, like ilikuwa kitambo kitambo kiasi before tupatane na yeye.
Like bro, labda unajua kuna wale watu wanapendana hadi wana kiss.
Ah, mazee hadi sikuwa najua, hiyo ni ufala. Mimi sikuwa najua kitu kaa hiyo. Mbona hujaniambia?
Like mbona hujaimwambia kama una kiss na kazini yako?
Sasa si ilikuwa past, ilikuwa kitambo.
Ai, mimi nakuficha kama past.
Ah, si ni ya Sunday. Hii conversation ni ya Sunday, hiyo picha ni ya Sunday.
Sande ni mwezi gani?
Brian ndo alikuwa nazo kwa simu yake.
Si ulisema Brian alikuwa amekufa?
Huyu dem ni fake huyu.
Huyo mdem.
Eh?
Mi si fake babe.
Huyu dem ni fake. Umekuwa umenifekia miaka, usinikaribie mimi kaa mbali.
Mi si fake. Sikuja tuongee.
Ah, kuna kuongea tunaweza ongea.
Babe, okay, well, I'm sorry.
Ah, bana, mimi usinikaribie, mazee.
Like bro, cheki.
Babe, I'm sorry.
I'm sorry na una chat na Brian na juzi, toka hapa. Enda na huyo dem nimekupea nini?
Lakini sivyo bro, mi sija kama hapo hivi kutafuta madem bro.
Nikazimia.
Nimekuja ku make sure streets ziko clean vibaya sana. So like kama una cheat pia wewe sema tu ukweli, you've been cheating your man. Tumalizie hii story.
Exactly. Hiyo ni kwanza hiyo ni kitu hatuwezi compromise.
Umekuwa ukimcheat?
Go cheat your own ways.
Hmm? Like sasa mbona unafanya hivyo wewe? Like unaweza confess walai.
Sijakuwa nikimcheat.
Hmm.
Umekuwa
Nilimcheat tu once peke yake.
Like umesemaje?
Ati amesemaje?
Nilimcheat once
Ongea na nguvu. Nini unaongea umeanza kuongea pole pole?
Like ulimcheat once? Ulimcheat once na nani?
Ai.
na Brayo.
Like bro, ngoja ngoja kumleta juu kwanza bro.
Mazee.
Like kama amekuwa akikucheat, acha tu aseme bro. Si ni sawa?
Unajua lakini niambia haitanisaidia.
Like bro, kuna confession mazi.
I'm sorry.
Confession ni.
Like umekuwa ukimcheat na Brian for like umemcheat for how long?
I confess kwa father. Si kwangu.
Si for long.
Hmm.
Like one month.
Bro, amekucheat for one month.
What if amekuwa akinicheat for the 2 years?
Wa?
What if?
Hebu tusonge hivi kidogo.
What? Ai.
Like nikuulize mwanadada.
Sijakuwa nikikucheat for 2 years.
Ai, naweza juaje na hiyo miaka 2 nimejua leo.
Ni one month peke yake.
Nimejua na nicheatigi leo na tumedate 2 years. Leo. Leo hii.
Like nini ilikufanya ukaamua kucheat jamaa wako?
By then nilikuwa nimwambie kuna
Mimi sikupeagi. Ah, hii ni ufala unakuwa nayo.
Ati?
okay.
Na nilikuwa na shuku.
Nilikuwa nimwambie.
Nilikuwa na shuku mimi.
Bro, songa hivi karibu.
Nilikuwa nimwambie na okay, kuna boy ananikatia sasa nikaona ataanza issues plus alikuwa na other issues. So mi nikasema acha ni lelo.
So umenicheat na wangapi? Umenicheat na vijana wangapi?
Like hadi sasa unajua kama ulikuwa unamcheat, umesema alikuwa anakudai pale mbeleni, si ndio?
Lakini sasa hii picha naona umekiss, umeshikana vizuri sana.
Hiyo ni picha ya kitambo.
Ama bado hiyo ni kukatia?
Hiyo ni picha ya kitambo. Brian alikuwa ananikumbusha vitu za kitambo before tupatane na yeye.
Like tuseme ni ex wake, bro.
Eh, ex aje? Ni sikupeagi, hiyo ndo nauliza, ni sikupeagi mrembo.
Lakini kuulize. Like huyu jamani anakusupport, anakuanga submissive ama kuna vile?
Eh,
Hakuna kitu anipeangi.
kila kitu.
Lakini sasa si mimi nimesema part yangu na nimesema I'm sorry.
Like bro, unaonaje?
Ai.
Amesema ni kama unajua kuna temptations, bro. Like sasa kama alikuwa amekaa tempted, so like ameamua kuconfess msi.
Mimi na believe aje, temptation are here for us to conquer. Yeah, not to get tempted. If you get tempted, hiyo ni wewe peke yako. Mimi si hatuwezi compromise. We can't share. Mimi na kwa ule msi hatuwezi share dem. Unaona? Kwa unataka kushare go. Acha na Brayo. Eh.
Like sasa unaona,
Brayo atakupea vile vitu niko nakupea.
like nikuulize sasa, unaona utafanyaje juu amesema he can't share you, unaonaje? Utaenda na Brayo ama utakuwa na yeye?
Mi nakaa na yeye, siendi na Brayo.
Like bro, manzi anakupenda, bro.
Ai, na mimi nimeanza ku lose confidence kwa hii stuff. Eh, pia mimi nilikuwa nampenda but sasa na feel imeshuka iko 50. What if ni mimi ningekucheza ungefeel aje?
By the way, ungefeel aje?
Okay, si eti ni ulinipata tena, ni ya kwanza umenipata. So kunaambianga forgive once alafu tena ikirudia, okay, kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa.
Ah.
Like bro, maze, just forgive her in that next time ukimpata na makosa ndo umlete mbio. Juu saizi unaona si ameamua tu confess, bro.
Unajua shida ni gani? Siwezi jua ka hii ni mara ya kwanza. Inaweza kuwa ni mtindo, ni mazoea, unaona? Eh, juu kama amefake for 2 years, tumekuja kujua leo. Venye umekuja hapa, singejua. Ni anaweza kuwa ameficha hiyo kila siku, unaona?
Like nikuulize mwanadada, aki mbona unacheza huyo jamaa? Na unaona ni mtu anakupenda yani.
Ah.
Nilimcheza once peke yake, no, of which ni kitambo hadi before ikuwe serious. Ilikuwa kitambo sana. Ilikuwa kitambo.
Saa bro, maze ameconfess walai, si umsamehe tu muendelee. Sitaki niwakosanishe walai.
Ati na nikiweza sema sikutaki.
Mbona nitaki?
Jibu. Bro, songa karibu kidogo. Ni kama umembua hadi anasonga like
Hadi nataka nikae tu mbali na wewe mimi. Sitaki kukaribia kukaribia.
Aki unisamehe.
Ai aje.
For the last time.
bro, cheki. Unajua kupata demu mwenye anakubeg msamehe mazee inakuanga tricky. Just forgive her.
Wewe unajua ni mademu wangapi wako huku nje?
Eh? Like ama pia uko na backup, bro, na usemi.
Ah, si ati niko na backup. Nimesuggest tu. Nikatoka tu hapa. Zika unaniona? Mimi mali safi.
Like sasa tutafanyaje hii story?
Wazee.
Like maybe bado kuna vile anasema akikusamehe bado utaendelea kumcheza, unaona?
Mbona nimcheze? Nimesema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Eh.
Like bro, sasa hii story tutaifanyaje? Just forgive her. Mazee sitaki mkosane walai.
So nikikuforgive.
Sitamcheza tena.
Ati? Kwa sure.
Sitamcheza tena. Yeah, sure.
Like Like sasa what if ukimcheza?
Niko sure.
Unajua mimi naona huyu jamaa kuna vile anatest. Like bro, just forgive her.
Eh. Today in our community kuna kitu tunasemanga. Unaona ile ugonjwa ya pili ile ndio inauaga mtu. Sijui kama umeniget in this situation.
Nimekuelewa.
Exactly. Yeah. Maybe I might give her a chance, then atumie hiyo chance kunimaliza. Anicheat nao na best yangu.
Sasa itakuwaje?
Mimi namwambia tu anisamehe mara ya mwisho. Sitamcheat. Hivyo tu.
Like ukimcheat itakuwaje?
Nikimcheat aniache totally kabisa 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 kabisa, achane na mimi.
Bro, simesikia vile amesema. In case akikucheat, amesema umuache kabisa ile yako yote.
Azee, lakini si ni yeye amejisemea. Maybe I can find somewhere in her heart. Juu si ati namtrust, I can give her a second chance. Yeah. A loyalty test.
Lakini kuulize sasa umemsamehe ama bado kunao ka feeling kako ndani yako?
Kuna bado waka feeling, unajua bado nakasikizia. But I'm trying as hard. Natry kumsikiza, unaona? But juu najua bado mimi nampenda.
Like mwanadada nikuulize, is like amesema amekusamehe. Lakini mimi sijaona bro kama umemsamehe mazee, hebu muhug kwanza ndo naye ni kama umemsamehe, bro.
Eh, nimsamehe. Kwa nini?
Juu nakupenda. Na unanipenda.
Hebu songa karibu hivi. Yaani ni kama yani ni mmechukiana nini? Hebu hug each other mazee nione kama mnapendana. Azi nione kama umemsamehe.
Nimhug ama ni hug? Tuhagiane.
Hug mazee. Hebu promise mwanadada huwezi mdanganya tena jamani.
Sitamdanganya.
Bro akikudanganya.
Ai, si akinidanganya sinamwacha.
Sasa hii ndo kazi yangu msi. So like mimi nimekuja kutembea hivi, nikipata watu wanadanganyana, mimi nawaleta pamoja, tunajua mwenye anadanganya tunamrekebisha, in that next time ndo usicheat kwa mapenzi, si ndio?
Eh, umenidanganya. Mazee
Like mwanadada walai, acha kudanganya. Kucheat kwa mapenzi na kwanga mbaya.
Sitamdanganya tena.
Unajua kuna unaweza pata mwanamume mwingine mwenye ako na roho mbaya na kuua tu.
sana.
Bro, umemsamea kabisa.
Sitamdanganya tena.
Bedhe hata ni vile nimekuwa mcool siku hizi. Kitambo mimi nilikuwa mbaya. Ningempiga.
Sasa ona ungechapwa hapa. Like sasa tuseme hivi. Tukimaliza hii kitu maze, msiende mkifikishana pale ama mkikosana tena kidogo, mwanze kusema sijui oh, unakumbuka nilipata nude fulani, mumekiss sijui nini. Hizo vitu ziishie tu hapa. In that, yani ukisamea mtu unajua unamsamea completely, si ni kweli?
Exactly, hadi
Like sasa mkikosana tena next time usiende kumwambia unajua nilipatanga nude pale Uhuru Park wakati yule jamaa alikuja. Sitaki hivyo.
ni hivyo tu.
Like sasa umemsamea completely.
Nimemsamehe tu na roho moja tu.
Wewe umepromise hautawahi cheat tena.
Nimesahau.
Nimepromise time cheat.
Sawa, shukrani sana. Hivyo ndo nilikuwa nataka.